Mtihani kweli kweli yani. Kodi hawalipi, kila siku majukumu yanazidi kuwa mengi tu. Halafu kapu langu shanalibia yule mshenzi yule. Maneno 10. Kama maneno 10, maneno 20 leo. Maneno 10, maneno 20. Mshenzi mkubwa.
Shikao.
Marhaba, vipi?
Safi.
Ha? Yuko wapi huyu? Eh? Eti? Maneno 10. Hebu sogea hapa nje. Toba.
Mzee, mbona asubuhi asubuhi vipi eh? Mbona tunapiga pilika zetu bwana?
Sawa, lakini jamaa mbona sasa mimi? Mbona mmetoka wawili humu ndani?
Akutoka hii sio tija.
Eh.
Hii nyumba kubwa, vyumba vikubwa sana, nimekuchukua chumba 12 kwa 12. Ni maana mahitaji yangu mimi sio ya 12 12. Nimekata kati, nimempangisha yule.
Ha. Sio sheria hiyo. Sheria ni kwamba nakaa mtu mmoja mmoja, chumba na sebule mtu mmoja. Mbona mnakaa wawili humu ndani?
Sasa shida yako wewe umenikodisha au unanipangia masharti?
Nimekupangisha.
Kama umenipangisha hapa nimekata kati, huyu anachukua kule, mimi nachukua huku, full stop. Kila mtu na lake mjini ya watu.
Kodi ziwe mbili bwana wewe.
Kodi mbili vipi mzee? Wewe umenipangisha nyumba, umenipangisha masharti.
Yaani unapoangalia nyumba ya mtu unafuata kanuni na taratibu zake zile zile.
Nisikilize, mahitaji yangu mimi ni kwa chumba kimoja.
Sawa.
Hiki chumba 12 kwa 12 mimi sikiwezi, nina kitanda na feni tu na gesi kama unavyojua wewe tunavyohamiaga. Kwa hiyo nichokifanya kati nimekata tofali, nimempangisha mwamba. Mwamba akitoa kodi ananipa mimi, mimi nakupa wewe. Full stop. Kodi yako unapata upate.
Sawa. Haya mambo ajabu kabisa.
Kama ya ajabu yatafuta ya stamili. Kama umeshindwa kuvumilia ya ajabu utapata ya stamili, sio mpaka ya Musa afu ya Firauni. Wewe vipi mzee? Kwanza ingekuwa nyumba ya maana hii nyumba ingekuwa hii. Wenye nyumba siku zote haingii mbu. Hiyo ndio nyumba.
Ah, hiyo jeuli.
Hii nyumba ndani na mbu mpaka tumeenda kununua neti.
Ah, hiyo jeuli. Hiyo ni jeuli.
Nyumba unanunua neti. Nisikize kwanza wewe mione kata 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 sumaku.
Ah.
Nyumba unanunua neti.
Toba.
Nyumba unanunua neti. Nyumba unanunua mbu kama unabadilisha mashetani. Nyumba yoyote ya kifahari haingii mbu.
Sahau kuhusu kuingia kwenye nyumba hii.
Sio sahau mimi nitakulipa.
Nasemaje?
Ehe.
Kwa leo katika nyumba hii wewe sahau. Ni jeuli kaziko.
Wewe Mzanzibari wa wapi? Ndugu zako kwa Omani huko wana Waarabu pamoja nayo Wapemba wote ndugu zao kwa Arabuni wanasaidiwa kuona shangaa kibandeke.
Matusi hayo. Matusi hayo.
We au ndio nyumba nyeupe ndio nyinyi mnachukua.
Ha? Nasemaje? Wewe leo kama ndani na kukuchukua polisi.
Nini?
Nenda kumchukua mjumbe aje atueleze kati ya mimi na wewe mwenye nyumba hii ni nani?
Oya, mzee, take this your bucket and remove this.
Kapu langu. Lakini naenda kumwelekeza vipi mjumbe?
I say get out of here.
Nisikilize.
No, say.
Naenda kumwelekeza vipi mjumbe? Kwa wewe haiwezekani unakaa ndani mwangu mimi na unaiponda hii nyumba. Aje akuhamishe. Wallahi unahama.
Kwa hiyo hiyo nyumba nipangisha mimi mjumbe.
Unahama.
Sasa kama yeye mjumbe, huyo mjumbe na kumchukua wewe, mimi ndo kamati ya siasa.
Sawa.
Nimemweka yeye.
Tutaoneshana hapa.
Sawa.
Tutaoneshana.
Ndio.
Mimi wa chake chake wewe mkalia dole. Mimi wa chake chake wewe mkalia dole.